Barua ya klabu ya Young Africans kuelekea shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF inawezekana imeanza kufanya kazi baada ya taarifa kutoka CAF kueleza kwamba yule mwamuzi ambaye anaitwa Dahane Beida amechukuliwa hatua na shirikisho hilo la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Sasa taarifa zinaeleza kuwa shirikisho la soka barani Afrika CAF limemuondoa mwamuzi Beida Dahane wa raia wa Mauritania kuwa mwamuzi wa mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho kati ya klabu ya USM Alger dhidi ya RS Berkane na nafasi yake ikichukuliwa na mwamuzi Azizi Abdel, huku chumba cha VAR kitaongozwa na mwamuzi Pierre Atcho kutoka nchini Gabon. Lakini kama unakumbuka vizuri, mwamuzi Dahane Beida anakumbukwa zaidi baada ya mechi yake ya mwisho kwa kukataa goli la Young Africans ambalo lilikuwa lina utata kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns, ambapo baada ya mchezo huo klabu ya Yanga iliandika barua kuelekea shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF na kutaka ichunguze goli hilo ambalo waliamini ni halali, na barua hiyo haikujibiwa, ila kwa majibu haya ambayo tunayaona kwamba mwamuzi huyu tayari amesimamishwa kwenye mchezo huu wa nusu fainali kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane. Inaonekana CAF wamepata jibu sahihi kwamba lile lilikuwa goli ama si goli, lakini kuna maamuzi ya utata mengine inawezekana waliyaona baada ya kushauriana kati ya mwamuzi, fourth official pamoja na chumba kile cha VAR, na waliona kuna tofauti ambayo ilikuwepo kati yao, na hatimaye wakaona sasa wampumzishe mwamuzi huyu na wamchukue mwamuzi mwingine ambaye ni Aziz Abdel, ambaye pia chumba cha VAR pia walibadilishwa watu, wamewekwa mtu ambaye atakuwa ni mkuu anayeongoza chumba cha VAR atakuwa ni Atcho kutoka nchini Gabon. Naweza kusema tayari CAF kama wanajivua nguo hivi kwa kumsimamisha mwamuzi huyu kwamba inawezekana basi Young Africans walidhulumiwa goli la halali.